Taarifa hii ambapo soko la Kibuye mjini Kisumu limefungwa rasmi.
Mtazamaji, hii ni kufuatia kile ambacho wasimamizi wa kaunti hiyo wanasema ni uchafu uliopita kiasi pamoja na ukosefu wa maji safi ya matumizi, na hivyo kuhofia kulipuka kwa magonjwa kama vile kipindupindu.
Na hata hivyo, wafanyabiashara hawajapokea vyema kauli hiyo wanaosema imetokana na jinamizi la ufisadi katika kaunti.
Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi ana taarifa zaidi.
Mondi zaidi.
Ni Jumamosi saa 2 asubuhi tunakutana na hali hii sokoni hapa Kibuye katika kaunti ya Kisumu. Akina mama hawa hawajui waanze wapi. Soko ambalo wamekuwa wakitafutia mkate wao wa kila siku linafungwa ghafla. Wanasema kuwa hawajatengewa sehemu mbadala ya kuuzia bidhaa zao, hasa samaki, mboga na matunda.
Kwa sahii tuko na shida, tuko na shida sana. Sahii wametufukuza hapa ndani kwa Kibuye, wanasema tutwende Uhuru Park, na ukienda huko mnafukuzwa na wale wenye walishaingia kwa Uhuru Park. Watusaidie jameni, watusaidie tu juu tuna hakuna mwene ako mwene anaenda kama mimi sijui nitaenda wapi.
Sasa kwa saa hii tena tunatolewa abrupt. By saa hii hata sina pesa ya kubeba vitu za salon hata kupeleka kwa nyumba. Watu wa salon wenye wanatumia stima, wenye wanatumia maji, wenye inafaa wakuwe na shelter ndio kazi iendelee. Sisi wametupanga aje?
Wafanyabiashara hawa wametoa wito kwa serikali ya kaunti hii kujitokeza kinagaubaga na kukoma kutumia kisingizio cha uchafu. Wanasema wahudumu wa soko wamekuwa wakitoa hela za takataka, ila usimamizi wa mji huo umekuwa ukizembea katika kuhakikisha takataka zote zinaondolewa sokoni.
Sijui nifanye nini, nimezunguka kutoka asubuhi, sijui nitandike wapi. Polisi nao huku wanatushikia bunduki hivi. Wai jamani, tuelekee wapi? Tumechoka sasa, hatujui tufanye tuende wapi. Uhuru Market imejaa.
Naomba Nyong'o atokese aongee na watu. Wamama nateseka. Mimi bwanangu umekufa 2000. Iko na watoto naenda skuli. Hii kama bado hajatafuta fare ya kuenda school fees, watoto taenda Monday, taenda bipi?
Mwenyekiti wa soko hilo Judith Adhiambo ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kisumu kuzingatia kuwa wafanyi biashara hasa wa kiwango cha chini hawana hela za kulipia nafasi kwenye soko mbadala la Uhuru. Aidha, nafasi katika soko hilo haitawatosha wafanyabiashara zaidi ya 10,000 kutoka soko la Kibuye.
Soko tuligawa kwa amani sana, hadi ufisadi ikakuja na singekubali containers iwekwe kwa soko na wafanyabiashara hawana containers. Chanzo ya hii mvurugano ama kufunga hii soko ni chanzo ya containers, ndio inaleta shida na politics imeingia.
Judith Cherono Mondi, NTV, katika soko la Kibuye, kaunti ya Kisumu.